Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo leo tunaondokea aljamu fil matar, kuchanganya sala kwa sababu ya mvua. Aljamu, kuchanganya sala, fil matari, kwa sababu ya mvua. Rawa al-Athram, amepokea hadithi bwana al-Athram fi sunanihi, katika sunani yake. An Abi Salama, kaipokea kutoka kwa Baba Salama bin Abdirrahmani, mtoto Abdurrahmani, annahu qal, hakika yeye amesema hivi: mina sunna, katika sunna kabisa ya Mtume, idha kana yauma matirin, ikiwa ni siku ya mvua kubwa, basi sunna ya Mtume an yajmaa baina almaghribi wal isha, ni kuzichanganya, kuziswali pamoja baina ya sala ya magharibi na isha. Naswali pamoja, sio maana yake kwamba ndio unaswali kwa kuzichanganya, unaswali moja unamaliza, unatoa salamu, unakim, unaswali na nyingine pale. Sio kwamba ndio unachanganya magharibi unapiga saba mfululizo, la. Warawa al-Bukhari, na pia amepokea Imam Bukhari hadithi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, jamaa, Mtume alizikusanya pamoja baina al-magharibi wal isha, kati ya magharibi na isha, fi lailati matiratin, katika usiku wa mvua kali. Nyesha mvua usiku, basi akachanganya sala ya magharibi pamoja na isha pamoja. Kuchanganya sala si kwa msafiri tu, hata kwa dharura hii inakubalika. Wa khulasatul madhhabi, na ufupisho wa madhhabi ni kwamba fi dhalika, katika hili ni kwamba anna shafiia, hakika kwa upande wa kishafi wao yujawizu, wanamjuzishia lilmuqimi, kwa mkaazi ambaye si msafiri, anajuzishiwa kishafi aljamaa, kuchanganya sala baina dhuhuri wal asri. Wao wamejuzisha hata kati ya alasiri na adhuhuri, kwa sababu wengine wanaona uchanganyaji wa mvua ni magharibi na isha tu, alasiri na adhuhuri wakaona hata kama kuna mvua huwezi kuchanganya. Lakini kishafi wao wanaona inafaa kuchanganya hata kati ya adhuhuri na alasiri. Ndio nasema wa khulasatul madhhabi, ufupisho wa madhhabi fi dhalika, katika jambo hilo, anna shafiia, ni kwamba hakika watu wa kishafi wao tujawizu, wanajuzisha lilmuqimi au kwa mkaazi, aljamaa, kuchanganya baina dhuhuri wal asri, kati ya dhuhuri na alasiri, wa baina almaghribi wal isha, na kati ya magharibi na isha, kwa maana zote hizo. Tena inafaa jamu takdimin faqatu, inafaa kuchanganya lakini jamu takdimi ya kutanguliza, sio taakhir. Kama tulivyoona kuna kuchanganya jamu taakhir na kuna jamu takdimi. Jamu takdimi yani ni kuiswali, kwa mfano kama ni ya dhuhuri na alasiri, unaiswali alasiri ndani ya wakati wa dhuhuri, hii ndio inaitwa jamu takdimi. Kama ni magharibi na isha, unaiswali al-isha ndani ya wakati wa magharibi pamoja na magharibi, huu ndio unaitwa wakati takdim. Sasa kishafi inafaa kuchanganya sala baina ya magharibi na isha na alasiri na dhuhuri, lakini itafaa kwa jamu takdimi tu kwa kishafi. Huwezi kuchanganya kwa jamu taakhiri, yani hauwezi ukaiswali adhuhuri ndani ya muda wa alasiri, au magharibi ukaja ukaiswali na isha ndani ya wakati wa isha. Kishafi hiyo haikubaliki, ila itafaa kuchanganya lakini kwenye wakati wa takdimi. Maana yake kama ni ya dhuhuri na alasiri, basi uiswali ya dhuhuri ndani ya wakati wa dhuhuri, alafu na alasiri uivute pale pale kwenye wakati wa dhuhuri. Na kama ni magharibi na al-isha, uswali magharibi ndani ya wakati wa magharibi, alafu na isha uiswali pale kwenye wakati wa magharibi. Hii kishafi haina tatizo.
Lakini bisharti, wakaweka sharti ili ijuzu kufanya hivyo, bisharti ujudul matari inda al-ihram bil ula, kwa sharti ujudul matari, iwe ipo mvua inda al-ihrami bil ula, pale unapohirimia sala ya mwanzo. Si unachanganya adhuhuri na alasiri, iwe pale unahirimia kuswali adhuhuri iwe tayari mvua inanyesha, sio kumefinga tu kwa usi unaswali iwe tayari pale unahirimia ile swala ya kwanza Allahu akbar, mvua iwe tayari ishaanza kunyesha. Inda tahrimi alula, pale unapohirimia kwenye swala ya mwanzo. Tena walfiraghu minha, na umalizie sala hiyo ya mwanzo, imalize mvua bado ipo. Waftitahi thania, na pia uwe umewahi kuifungua ile ya mwanzo vile vile, ile ya pili. Waftitahi thania, na iwe umeianza kuifungua na ile sala ya pili, yani nachanganya adhuhuri na alasiri, iwe pale na hirimia adhuhuri, Allahu akbar, mvua pale tayari inanyesha, namaliza kuswalia dhuhuri bado mvua ipo, mpaka nimetoa salamu, naanza ihramu, naanza kuifungua na laasiri na Allahu akbar, bado mvua ipo. Nikishahirimia ile ya pili, hapa mvua hata ikikatika, madhali nayo nimeianza mvua bado ipo, kishafi hiyo inakubalika, haina tatizo. Lakini maana yake ikiwa wewe umehirimia kwenye adhuhuri, wakati unahirimia adhuhuri mvua inanyesha, lakini ulipomaliza tu adhuhuri au ndani ya katikati ya adhuhuri mvua ikafanyeje? Ikakatika, basi kishafi na maana huwezi kuchanganya. Sharti lao wao lazima iwe kwenye sala ya mwanzo ulipohirimia mvua inanyesha, mpaka umeimaliza ya mwanzo mvua bado ipo, mpaka umeianza na ile ya pili mvua bado ipo. Tupo pamoja? Hiyo ni kishafi. Lakini wa inda Maliki, kwa upande wa Imam Maliki, wao wanaona annahu yajuzu, inafaa jamu takdimi, kuchanganya jamu takdimi ya kutanguliza fil masjidi, katika msikiti. Tena unazichanganya msikitini kwa wao Tena unazichanganya baina al-magharibi wal isha, kati ya magharibi na isha tu. Tupo? Kwa maana kimaliki uchanganyaji ni kuchanganya kati ya magharibi na isha. Limatarin, tena unachanganya kwa sababu ya mvua, waqiun, ambayo tayari mvua hiyo tayari imeshaanguka, au mutawakiu, au haijaanguka lakini inataka kuanguka. Wao si lazima kwamba tayari iwe ishaanza, kama vile kishafi. Kishafi lazima iwe pale wakati wa hirimia swala ya mwanzo tayari mvua imeshaanguka. Kimaliki wao si lazima mvua iwe imeshaanguka, iwe ni waqii tayari mvua ishaanguka, manake inanyesha, au mutawaqi, au inategemewa sasa hivi itaanguka mvua, basi unaweza kuchanganya. Walitini, vile vile wanaona kwamba inafaa kuchanganya sala hata kwa sababu ya tini, tope, kwamba mvua pengine ishapita kabisa, lakini ni magharibi na isha, na kwa zama zao misikiti iko mbali, si kama leo Sasa ni usiku na kuna matope tini, mna matope, basi pia kwa tope, kwa mujibu wa Kimaliki kwamba njia ya kwenda msikitini ni matope mengi sana, basi inafaa kuchanganya sala hiyo kati ya magharibi na isha. Walitini, utachanganya vile vile kwa sababu ya matope, maadhulumati, pamoja na kiza, yani kuna tope alafu usiku wa kiza, tena msikitini mtakanyaga nyaga matope makiza. Lakini idha kana kathiran, pale ikiwa hizo tope ni nyingi, sio tope tope tu za kawaida. Idha kana kathiran, itapokuwa tope hizo na kwenu imerejea idha kana tinu, kwangu mimi haikuja tena idha kana tinu. Itakapokuwa hizo tope ni kathira, sawa eh? Yamna'u, ikawa tope hizo zinamzuia au awasitu nas, inawazuia wale watu wa kawaida wakati na kati, min lubsi na'li, inawazuia kutokuvaa ndara zao. Kuna watu wa awasit Awasi ni watu ambao kawaida wanavaa viatu. Kuna watu wa chini hata hawajali, hata akienda darajani anaenda pekupeku si ndio? Au ni chini hao watakuwa ni adna, sio awasit. Sasa kuna awasit ni wale watu wa kawaida wanavaa ndara ndara angalau. Sasa ikiwa wale tope zenyewe ni nyingi zinamzuia mtu awasit nasi, wale watu wa kawaida kawaida wakati na kati, inawazuia min lubsi na'li, kutokuvaa ndara zao. Jua ndara zangu nkitoka zinaziacha kwenye tope. Si tunajua tope jamani zinavokatisha ndara. Wakariha aljamaa, lakini Malik yeye amechukiza kuchanganya baina dhuhuri wal asri lilmatari, kuichanganya kati ya dhuhuri na alasiri kwa sababu ya mvua. Hakusema haramu, lakini yeye kaona kuchanganya dhuhuri na alasiri ni makuruhu. Kishafi adhuhuri na alasiri hakuna tatizo kuchanganya kwa mvua. Magharibi na isha hakuna tatizo. Kwa nini kuchanganya kwa mvua? Ila tu wao wanasema iwe ni jamu takdimi peke yake, lakini kwa masharti iwe ulipoanza kuhirimia sala ya kwanza mvua iko tayari, na mpaka unamaliza sala ya mwanzo mvua bado ipo, na unaanza ile ya pili unaanza na mvua tena, ikikatika katikati kwenda mbele, hayo basi haijalishi. Ama kimaliki inafaa kama wale jamu takdimi vile vile, taakhiri hakuna na kwao, lakini wao inafaa kuchanganya kwa sababu ya mvua, haijalishi mvua iwe tayari ishashuka au haijashuka, ila inataka kushuka. Tupo eh? Hata si mvua, mvua ishanyesha sana tu, kuna matope mengi kimaliki, basi tope ambazo zinawazuia wale watu wa kawaida kawaida kutokuvaa viatu kwenda msikitini, kwa anajua nikivaa viatu ndara zangu nitaziharibu, zitakatika njiani. Basi pia hata hizo tope kama hizo, lakini itafaa kwa swala mbili tu, kwa magharibi na isha. Kuchanganya alasiri na dhuhuri kwa mujibu wa Kimalik, hiyo ni makuruhu kwao. Tuko pamoja? Wa inda alhanabila, na kwa upande wa madhehebu ya Kihambalia wao wanasema yajuzu aljamaa baina almaghrib wal-isha faqatu. Wamekwenda sawa na Malikia eh? Inajuzu aljamu kuchanganya sala baina almaghrib wal-isha, kati ya magharibi na isha fakatu tu, magharibi na isha tu, manake kuchanganya dhuhuri na alasiri kihambalia pia haitakiwi tena. Takdiman wa taakhira, wametofautiana hapa na Maliki eh? Wanaafikia na Maliki kwamba kuchanganya ni magharibi na isha. Hapa hata Maliki na wako hivyo. Tofauti ya kihambalia na Malikia wanatofautiana hapa kwamba kihambalia iwe ni takdiman wa taakhira, unaweza kuchanganya jamu takdimi ya kutanguliza au ya taakhira ya kuchelewesha, wakati kimaliki wao ni takdima tupu. Tupo jamani? Tena anasema bisababi thalji, kihambalia hata kwa sababu ya theluji, si lazima mvua tu au tope. Thaluji, kwamba labda mtu yuko katika mji ambao una thaluji nyingi sana inashuka. Sasa unajua nikienda msikitini hapa itakuwa shida, basi huyo pia na yeye atafaa kuchanganya sala bisababu thalji waljalide, na barafu. Barafu kwetu tunaona ni mageni, kuna nchi za wenzetu barafu zinaganda kabisa barabarani. Sasa barabara zimeganda mabarafu, huko msikitini kutakuwa kuendeka. Basi pia hiyo ni sababu nayo kihambalia inajuzu mtu kuchanganya sala baina ya magharibi na isha, lakini tu walbaradi shadidi, na baridi walwahli, sawa walwahli, na tope tope pia kama vile Malikia Walbaradi shadidi, na baridi kali pia, baridi likiwa kali sana, basi pia hiyo ni dharura, anaweza mtu kuchanganya sala, si msafiri jamani huyo Walmatari, na mvua, alladhi, ambayo yabullu thiyaba, inarowesha nguo. Mvua ambayo yabullu thiyaba, inarowesha nguo. Ikiwa kuna mvua ambayo itarowesha nguo zako, basi hii inafaa wewe kuchanganya nini Sala. Sasa utakwenda msikitini uroe, alafu uje uturoeshe na mabusati yetu hapa, unakuja hapa unatoja. Tuko pamoja jamani? Wa hadhihi rukhsa, anasema rukhsa hii takhtassu, inawahusu biman, wale tu ambao yusalli jamaatan bimasjidi, ambao wanaswali jamaa msikitini, ndio ambao wanahusika na rukhsa hii. Wa hadhihi rukhsa, ruhusa hii takhtassu, inahusika biman, kwa wale tu ambaye yusalli jamaatan bil masjidi, ambao wanasali jamaa msikitini. Tena si kila ambaye anakwenda msikitini tu, ambao yaksudu, yani wanaufuata msikiti min baidin, kwa sehemu ya mbali. Sio wewe unaswali lakini nyumba yako ndio hiyo hapo, ruka hapo ingia. Wewe si sema si mvua bwana, imeruhusiwa kuchanganya sala kukiwa na nini? Mvua. Halo, wewe nyumba yako hiyo hapo kama mula. Mula sio katuchanganyia sala wewe kwa sababu ya mvua hapo, ukiruka ushaingia msikitini. Tayari tuko pamoja eh? Hii ruhusa hii ya kuchanganya kwa sababu ya sala, kwa sababu ya sala, kwa sababu ya mvua, sijui kwa sababu ya matope na hivi na hivi, ni kwa wale ambao mahsusi, kwa wale ambao waliokuwa yaksudu, wanaufuata msikiti min baidi, kwa mbali. Yataadha bilmatari, yeye ataudhika, atapata maudhi kwa ile mvua itamuudhi, fi tariqi, kule njiani mwake apitamo. Fa amma man huwa fil masjidi, ama yule ambaye yumo ndani ya msikiti, au yusalli fi baitihi, au yule ambaye kawaida ya swali nyumbani kwake jamaa, aswali nyumbani kwake jamaa, jamaa yanapata nyumbani kwake huko ana jamaa yake, au yamshi ila almasjidi, au anakwenda msikiti lakini mustatiran bishai'i, ana kitu kinamficha mvua, ana mwamvuli kwa mfano, anakwenda msikiti lakini mustatiran bishai'i, yeye anajisitiri kwa kitu, hiyo mvua impati, maana ana mwamvuli kwa mfano. Au kana almasjidu fi babi darihi, au msikiti uko kwenye mlango wa nyumba yake. Mtu kama huyu, fa innahu la yajuzu lahu aljamaa, haifai kuchanganya sala. Kwa nini? Kwa sababu ile illatul hukmi vipi? Haipo. Kwa sababu illa ya kuruhusiwa mtu kuchanganya sala kwa sababu ya mvua ni kwa sababu ataroana, atapata maudhi kwa sababu ya ile mvua. Sasa wewe una mwavuli wako, uko kuroana, kuna roana wapi? Illa haipo eh? Na ndio maana watu wa sheria, kuna kanuni ya kisheria kifiqhi wanasema al-ahkamu yaduru ma illatihi wujudan wa adama, hukumu zote zinazunguruka pamoja na illa zake, sababu zake zilizopelekea kuwekwa hukumu hiyo. Sababu ikiwepo basi na hukumu inakuwa ipo, sababu ikiondoka na hukumu hakuna. Sasa ikiwa kumbe sababu ya kuruhusiwa wewe kuchanganya sala kwa sababu ya mvua ni kuroa, tuko pamoja? Yabullu thiyabi, itaroanisha nguo, utakuja kukera watu, utaudhika na wewe mwenyewe pia. Sasa una chombo cha kujifunikia, pengine una gari lako, wala huna mwevu, lakini unalo gari. Tena gari lenyewe shekhe laja mpaka mlangoni pako unalo, yaani watu chupa kizingiti chako, mfungua mlango wa gari umeingia. Na pengine hiyo gari msikitini tena inafika mpaka chini ya msikiti, si kwamba labda ukishashuka huko uanze kutembea kwa miguu utafuta msikiti. Wewe ile illatul hukmi kwako haipo, na madhali illa haipo na hukumu haipo. Tuko pamoja? Hao itakuwa la yajuzu lahu aljamaa, haitojuzu kuchanganya sala. Imefahamika hiyo? Namba 4, aljamu bisababi almaradhi au aludhur. Huko nyuma tukumbuke tuliona kwamba miongoni mwa mambo yanayopelekea mtu kujuzikiwa kuchanganya sala, tukapita la kwanza safari, sijui nini, tunakwenda la nne, aljamu baina almaradhi au aludhur, kuchanganya sala kwa sababu ya maradhi, kwamba pia inawezekana una ugonjwa Basi ule ugonjwa pia ni sababu kisheria unaweza kujuzikiwa kuchanganya nini? Sala. Au udhur, au huna maradhi lakini una udhuru mwingine ambao udhuru huo kisheria inakubalika, basi unaweza kuchanganya sala. Dhahaba al-Imamu Ahmadi, amekwenda kusema Imamu Ahmadi wal Qadhi na Qadhi Husaini huyo, wal Khattabi na Imam Khatabi, wal Mutawalliya na bwana huyo Mutawalliya huyo mina Shafi'ia, Mutawalliya ni katika watu wa Kishafi. Wamekwenda wote kusema ila jawazi aljamu, ya kwamba inajuzu kuchanganya sala takdiman wa taakhira, iwe jamu takdim, uchanganyaji wa kutanguliza, wa taakhira, iwe ni uchanganyaji wa kuchelewesha. Hapa tushafahamiana bila shaka. Inafaa kuchanganya biudhuri almaradhi, kwa udhuru wa maradhi. Kwa nini? Lianna almashakkata fihi, kwa sababu mashaka yapatikanayo kwenye maradhi ashaddun min almatari. Ina maana hii itakuwa imeingia kwa sababu ya kiasi. Hukumu hii itakuwa imeingia kwa nini? Kwa kiasi. Kiasi maana yake ni nini? Ni kupatikana kadhia mbili, moja haijahukumiwa, haijatoa hukumu yake, hakuja naso iliyotoa hukumu, nyingine imekuja kutajwa hukumu yake na naso, lakini ikawa sababu ya hukumu ile iliyotajwa nasu na hii iliyokuwa haikutajwa sababu zao ni moja. Tuko pamoja? Imekuja kuharamishwa pombe ya zabibu, sababu ni kwa sababu khamru, kwa manake yuskiru, inalewesha, ndio illa yenyewe kulewesha. Gongo sijui bia haijatajwa hukumu yake. Tuko pamoja? Lakini kwani kuharamishwa kwa pombe ya zabibu ile innamal khamru, sababu si khamru manake ni kulewesha. Khamru manake ma yuhamiru al-aqla, eh? Asili yake hamara, hamara manake ni kufunika, na pombe imeitwa ma sumia hamru illa litahammurihi, kwa sababu inafunika, na hata ule ushungi unaitwa khimar kwa sababu unafunika kichwa, eh? Kwa hiyo sababu ya kuharamishwa pombe ni kwa sababu inalewesha. Sawa? Sasa mbona bia haijatajwa hukumu yake, twaipaje? Tuangalia, kwani ile sababu iliyopelekea pombe ya zabibu kuharamishwa kwenye bia hakuna? Walevi watasema bia haileweshi, si kwa sababu shaizoea we. Tayari, eh? Nako kilevi kipo. Kwa hiyo ina maana kwa kuwa na kule kilevi kipo, ikiwa hii sababu ni kilevi kulewesha, basi na huku sababu ipo, na hii itaambatanishwa hukumu na ile. Sasa na kuchanganya sala kwa sababu ya maradhi, kwamba inajuzu kuchanganya sala kwa maradhi. Dalili nini? Dalili ni kiasi. Kiasi nini? Hapa kuna faru. Faru ni hii aljamu lilmaradhi, kuchanganya sala kwa mgonjwa. Hii ni nini? Faru. Manake kiasi kina nguzo nne: kupatikane asli, far'i, hukumu asli na illatul hukm. Vitu vinne. Kupatikane asli. Asli ni ile jambo au jambo ambalo limeshakuja kutolewa hukumu na dalili, ile inaitwa asli. Far'i, tawi, ni lile jambo ambalo hapajaja nasu kutaja hukumu yake. Sasa tunapima hili na hili, halafu kupatikane illa, kupatikane na nini? Hukumul asli, hukumu, kwa maana ile jambo ambalo dalili imekuja iwe tayari ishataja hukumu yake ni nini. Lakini pia kupatikane na illatul hukumi, sababu iliyopelekea kuhukumiwa hivyo. Kwa pamoja, eh? Sasa hapa shekhe anapotwambia kwamba dhahaba al-Imamu Ahmad wal-Qadhi Husaini na Khattabi na Mutawalliya katika mina Shafiia wamekwenda ila jawazi aljami, kwamba yajuzu kuchanganya sala takdiman wa taakhira, kwa kutanguliza au kuchelewesha, biudhuri almaradhi, kwa sababu ya udhuru wa maradhi. Dalili nini? Wanasema li anna almashakkata fihi, kwa sababu mashaka yapatikanayo kwenye ugonjwa ashaddu min almatari, Ni makubwa zaidi kuliko mashaka yapatikanayo kwa mvua. Yaani ikiwa mvua imekuja nasu kuonyesha kwamba dalili zimekuja kuonyesha kama tulivyoona kwamba Mtume kachanganya kwa sababu ya mvua. Sasa sababu ya mvua kuruhusiwa mtu kuchanganya sala nini? Ni kwa sababu ya maudhi na mashaka, si ndio? Haya, sasa yale mashaka yapatikanayo mtu kwenda kuswali msikitini na mvua, mashaka yale na mashaka anayoyapata mtu ambaye ni nani? Ni mgonjwa. Hebu wapi yapata mashaka zaidi? Kwa hiyo ina maana mashaka kule yako na huku vipi? Yapo. Tena huku ni zaidi. Ndio maana wanasheria kama wanasema mimbabi aula, huku kunakuwa ni katika babi aula zaidi, kulifaa kuwe zaidi, kuwe ruhusa zaidi, kujuzu zaidi kuliko hata kwenye mvua, kwa sababu mvua ndio kama unaweza pata hata mwevuli ukaenda. Saa nyingine mwevuli huna tu ukatanata tanata baraza baraza za watu mpaka ukaingia msikitini. Lakini maradhi utakula panadoli ishuke kwanza uende msikitini, au vipi? Kwa hiyo ikiwa ile sababu iliyopelekea mvua kujuzisha kuchanganya sala ni mashaka, basi mashaka hata kwenye maradhi yapo. Tunaelewana? Kwa hiyo hichi ni kias ambacho asli itakuwa ni aljamu lilmatari, hii ndiyo asli, na faru aljamu lilmaradhi, hii ni faru. Hukumu lasli jawazi aljamu lilmatari, si ndio? Hii ndio hukumu ambayo ujuzuji wa uchanganyaji sala kwa mvua. Ila nini? Illa lilmashaka, kwa sababu ya nini? Mashaka. Basi haya mashaka yaliyopelekea kuruhusiwa kuchanganya kwa mvua pia yapo kwenye maradhi, basi na mgonjwa naye ataruhusiwa. Hapo dalili itakuwa ni kiasi, kwa wale ambao wanakubali kiasi, Kwa sababu kiasi ni dalilu min adillati al-ahkami, lakini ni miongoni mwa adillatun mukhtalifu, ni katika dalili ambazo mukhtalafun fihi, wengine wanakataa kiasi kuwa si dalili, kina dhahiria na wengineo. Lakini jamhuri ulama wanakubali kwamba kiasi ni adillatun min adillati al-ahkam. Sawa. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi, wa huwa qawiyun. Nawawi anasema hiyo dalili ina nguvu zaidi. Wa huwa qawiyun fi dalil, asema jambo hili la kuruhusiwa mgonjwa kuchanganya sala, anasema qawiyun fi dalil, yani dalili yake ina nguvu zaidi kwa sababu mashaka yanapatikana zaidi. Wa fil Mughni, na katika kitabu kinaitwa Al-Mughni cha Ibn Qudama hicho, anasema wal maradhu almubihu, lakini anasema maradhi yanayohalalisha liljami kuchanganya sala, huwa ma ni yale maradhi ambayo yulhiquhu bihi, ambayo yatamsababishia yeye bitaadiyati kulli salatin, kwa kule kutekeleza kila sala fi waktiha, ndani ya wakati wake, kutampelekea kupatikana mashaka wa dhoofu na kudhoofika. Maradhi kama hayo yakiwa maradhi yenyewe sio mbwa na mafua, maana kwetu si maradhi ya mafua si homa kubwa, Lakini kiilivyo ni homa kubwa, kwa sababu mafua jamani, wanasema kwani mafua mtu akiumwa kuna vitu viwili ndio vinasababisha maradhi, Kuna bakteria na nini? Virus, au sio? Sasa maradhi makubwa ya bakteria, virus. Sasa mafua sio bakteria. Mafua, maradhi ya mafua ni virus. Na ndio maana ukakuta mafua yaambukiza au hayaambukizi? Kwa sababu ni virus. Na ndio maana kwa wenzetu mafua homa kubwa kweli, lakini si kwetu mafua si kawaida tu. Sasa eti na vifua fua kidogo wasema ah, bana wewe unafaa kuchanganya sala kwa sababu ya maradhi na mafua, maradhi wachanga. Iwe maradhi hayo yatasababisha wewe kule kuifanya sala kila sala kwa wakati wake, itakupelekea kupata nini? Mashaka na kudhoofika. Basi wewe itahalalika kujichanganyia sala. Ikiwa maradhi yenyewe unayo ya kawaida kawaida tu, hayatakuletea shida kwenda kuswali kila swala kwa muda wake, basi wewe hiyo hukumu itakuwa vipi?
Haipo. Kwa nini haipo? Kwa sababu ya kaidatu min kaidati alfiqhiyya inayosema alahkamu yaduru ma illatiha wujudan wa adama. Illa nini? Si mashaka. Sasa wewe maradhi yako hayaleti mashaka, kwa hiyo ina maana illatul hukmi hakuna. Na kama idha intafa alillatu intafa alhukm, illa ikiwa hakuna na hukumu hakuna. Sijui kama tunakwenda pamoja. Haya, watawassaa alhanabila, wamekunjuka zaidi watu wa Hambalia wao, faajazu aljamaa takdiman wa taakhira, wao wamejuzisha kuchanganya kwa kutanguliza na kuchelewesha, hata li ashabi aladhari, yani kihambalia katika hukumu hizi wao wametawasai zaidi, yani wamekuwa na upana, yani wamekuwa na ruhusa zaidi wao, yani wamekuwa kuna uwepesi zaidi wa kihanafi wa kihambalia kwenye hili hii. Maana yake wao tawassa alhanabila, wametawasai, wametanua zaidi watu wa kihambalia. Faajazu aljamaa, wamejuzisha kuchanganya sala takdiman wa taakhira, hata kwa kutanguliza au kwa kuchelewesha, li ashabi aladhari, hata kwa watu wenye nyudhuru tu mbalimbali, si lazima mambo ya ugonjwa tu na mvua, udhuru tu wowote. Walilkhaifi, hata mtu mwenye hofu, hofu tu, lakini hofu gani hiyo? Hofu hiyo inaweza kukuletea tabu, eh? Kwa mfano wewe ushawahi kuja msikitini hapa, tuko pamoja, umewahi kudamadama ukafika msikitini ukaona kuna amani ukasali, lakini sasa ukaona ikifika Isha hapa inawezekana barabara zikawa vipi, zikafungwa huko, si tushafahamiana, ikawa msikiti pengine vipi usipatikane tena, ukawa utafuta msikiti usiufike, ni katika hofu. Basi kihambalia utapiga kabisa. Tupo. Fajazuhu, wamemjuzishia huyo mwenye hofu, hata lilmurdhi, sio nini tu, lilmurdhi, hata mwenye kunyonyesha pia hofu. Lilmurdhi, mnyonyeshaji, lati ambaye yashuku alaiha, itakuwa ni tabu kwake, ghaslu thaubi, kukosha kosha nguo, fi wakti kulli salati, katika wakati wa kila sala. Yani ana mtoto anyonyesha, na mtoto ajua mambo yake nkutiatia mikojo kila wakati, mara kamnyea mara hivi. Sasa yeye anajua kila wakati inabidi afanyeje akitaka kwenda kuswali. Sione mazingira kwa leo, utaona hii haiwezekani, kwa sababu si mazingira yetu ni kitajiri, japo kama tunaona si masikini sana, si matajiri bwana, kwa sababu leo hiyo masikini ana nguo hazifungui tatu nne. Wenzetu jamani walikuwa wana nguo moja tukauka nkuvae. Tuko pamoja? Kwani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani nafikiri alikuwa na manguo mengi? We ukisoma hadithi Mtume alikuwa, Mama Aisha anasema Mtume ilikuwa anakosha manii kwenye nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu yanapokuwa mabichi, halafu ana andhur ila athari alghuthri, asema Mtume anakwenda kuswalia na mimi naangalia alama ya kukoshwa ile. Unajua si nguo kavu umekosha sehemu tu, unaona pale imeroana. Alikuwa anaonyesha advertise Mtume, sio advertise hivyo ile kwamba advertise au anafanya surprise. Hapana, kauka nkuvae. Ana miguu yake miwili tu, moja lile la sikukuu lile, akiwa kuna wageni, lile juba lake lile ndio linapigwa hilo, na Ijumaa ndo hilo. Hamie na wewe leo kiambiwa atakuwa ana shida kukosha nguo, utasema ana shida, si abadilisha tu. Sasa ikiwa mtu anyonyesha na mtoto wake, tufahamiane uzuri. Pia leo mazingira ya leo unaweza ukaona ni magumu, eh? Sio piga pempasi tu, au sio? Mazingira yetu tu mkojo leo, piga pempasi tu, mwawaua watoto nyie. Si ndio? Tunawaua watoto, tunawaua eh? Ni pempasi muda wote. Mnawabambikiza huko sehemu za siri. Ndio maana kila azaliwaye hana nguvu. Haiwi mwanamume wala mwanamke hana nguvu. Akiwa mwanamke anakuambia mimi sisikii ladha, atasikia wapi? Na pempasi lina madini, lile limetiwa madini, mnayaita nini nyie? Oxide silicon mnaita sijui, au silicon oxide, ndivyo? Sije nikakufuru hapa, naambieni kidogo, mimi nilikimbia shule. Madini yale yanayotengenezea kigae, si ndio?
Kioo kinatengenezewa kupitia nini? Si ramli mnaita clay, au sio? Na hiyo silicon oxide, au sio? Sasa zile silicon oxide zile ni vitu ambavyo viko kama vishanga shanga fulani hivi vyeupe, si ndio? Vina sifa ya kunyonya. Na hata zile mashine zinotengenezwa huko wapi huko wenyewe wakitengeneza hizi kuzihifadhi zisiingie maji, wanaweka zile silicon oxide kwa ajili ya kunyonya nyonya zile. Pempasi lichukue lile leo, kama utakwenda kulinunua, kachukue maji ndoo nzima, kaa hapo ya lita 10, halafu limwagie kidogo kidogo, litakunywa yote. Halafu lipasue, utaona utakuta madude pale hapo kama chumvi chumvi, ndio hayo silicon oxide. Sasa unambandika nalo mtoto kuanzia asubuhi. Sijasema haramu, msimkasema sitaki kuharamisha, mtanionea. Sasa usije ukaona huyu shekhe mbona atufanyia ucheza. Kwa nini? Kwa sababu wewe hukumu hizi wazitoa kule, wazileta kwenye mazingira yako wewe. Kwa mazingira yako wewe leo naona sasa mama atiwa mkojo vipi kwanza? Kwetu hakuna kutiwa mkojo, maana mpe mpasi kwenda mbele tu. Tena katika bajeti, katika nyumba hiyo, katika bajeti imo Hiyo bana, ukiikosea bajeti wadaiwa talaka. Na pempasi mpaka kwa kadhi, pempasi sipewi pesa ya pempasi. Narudia tena, sijasema kwamba watu wasinunue pempasi. Tu akasema watu wanaharibiwa na biashara zao vile vile. Sijasema hivyo. Tuko pamoja eh? Tunachozungumza hapa kwamba Kihanabila wamejuzisha, wametawasai zaidi katika hukumu hii. Wao wamechukulia udhuru hata kwa mtu anayenyonyesha, manake mwanamke ambaye ana mtoto anyonyesha, halafu ikawa yeye itakuwa shida kuswali kila sala muda wake kwa sababu ya mikojo na uharo atiwao na mwanawe, inabidi swala tayari kashamtia mikojo ndenka eteo kubadilisha, kwani shida ndogo hiyo kubadilisha? Kusema kwamba ndio anazo haya, akashatoa mikojo adhuhuri akabadilisha, si ndio? La asiri akabadilisha, atabadilisha ngapi? Pia nako shida huko kubadilisha badilisha. Basi pia huyu amejuzishiwa kwa Hanabila hakuna tatizo kuchanganya sala, kwamba sasa hivi akipiga dhuhuri apiga na la asiri kabisa, shapiga na tena akivaa guo lake la kutua mikojo la kutua habari hana, asubiri magharibi. Magharibi akipiga anapiga pamoja na isha. Kushnehi wanasema pasi ndefu. Ad-dinu yusru walan yushada ad-dinu ahadu illa ghalaba. Dini yetu nyepesi sana, hatotokea mtu akaitiatia vifungo fungo ila itamshinda mwenyewe. Leo kuna baadhi ya kina mama shekhe wanaacha kuswali kwa sababu mshatu amena mikojo mikojo. Toka hapo watafuta hizo sababu tu wenzetu saa nyingine. Na mikojo mikojo na mikojo mikojo kweli katiwa. Na atiwa kila wakati. Kwa hiyo kutafuta urahisi, anayo nafasi ya kuchanganya. Si msafiri eh? Ehe. Sasa hapa ukiwa we uko madhehebu mengine unaweza ukahama ukasema nahamia hapa kwa hapa, au sio? Ukasema nahama madhehebu kwa hapa na dandia hapa kidogo, na dandia tawili hapa naliacha kidogo. Na si dhambi. Tuko pamoja eh? Si dhambi, kwa sababu ndivyo tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume katuambia dini ni nini? Ni nyepesi. Na tukaambiwa kwamba Mtume sallama, miongoni kuna hadithi sasa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia yake, panapokuja mambo mawili mbele yake anachagua lipi? Aisaruha ma lam yakun ithma, lakini ikiwa si dhambi atafuta, achakua lile la rahisi. Kwani ukajitia uzito wakati rahisi ipo na si dhambi? Ama ikiwa ni dhambi ile rahisi, yeye anajiepusha sana na jambo lile. Tuko pamoja? Lakini pia Mtume katwambia nini? Yasiru wala tuasiru, si ndio? Wepesisheni mambo, yafanyeni mepesi, msiyafanye mambo mazito. Wabashiru wala tunafiru, wabashirieni watu, wapeni matumaini watu, msiwafukuze watu.
Kwa kuwakatisha matumaini. Kwa saa nyingine shekhe, unaweza ukadadia huku ukasema shekhe, ukatazama nyumbani kwako ukasema huku nyumbani huku bwana wananihangaisha sana, hapa mbona nafuu. Chui, kaambia hapa mtanisubiri kidogo, hapa mimi mtanisamehe, narukia huku. Yashuku alaiha ghuslu thawbi, eh? Inakuwa shida kwake kukosha nguo fi wakati kulli salati, katika wakati wa kila sala akoshe. Basi huyo ruhusa hiyo kihambalia hakuna shida. Walil mustahadha, na hata yule mwenye kupata damu ya maradhi, istihadha, damu ya ugonjwa, sio mwenye hedhi, eh? Istihadha ni ile damu ya ugonjwa, yule ambaye atokwa na periodi isiyo na mpangilio. Hii nafikiri kuna hadithi ya sana, nafikiri tulipita huko nyuma kati ya mustahadha kwamba naye pia anayo ruhusa ya kuchanganya nini sala. Waliman bihi salasu bauli, na hata yule ambaye ana salasu bauli, ana tatizo la mikojo mikojo, yeye mikojo ya mtoka toka, wanasema ana kitiriziko mkojo, salasul bauli, eh? Huyu pia na yeye ni mashaka kwamba kila sala aiswali kwa wakati wake, kwake ni mashaka. Kwa katika kaida za fiqhia kuna kaida, kanuni moja inasemaje? Almashaqqatu yajlibu taysir, si ndio? Kwamba jambo likishakuwa lina mashaka, yani lina tabu, mashaka maana yake sio tabu, eh? Basi yajlibu taysir, inahitaji kuwepesishwa. Ndio pale tulipohalalishiwa mzoga katika hali ambayo mtu kazongwa, kwamba sasa hali ngumu atakufa, basi mashaka yasije akafa, anapewa taisiri, anaambiwa kula kidogo. Walil ajizi ani tahara, pia kihambalia wanamjuzishia kuchanganya hata yule ajizi ani tahara, ambaye anashindwa yeye kujitahirisha kuipata tahara. Tupo yule al-ajiz ani tahara ambaye anashindwa kuipata tahara. Kwa mfano sura yake ikoje? Kwamba mimi sasa hivi nimepata maji na najua kwa mazingira ya mtaa wetu huu maji ni shida. Tuko pamoja? Sasa hivi nishapata maji ya kujitoharishia na kuswali ya magharibi, lakini sasa na mimi nilivyo kimaumbile yangu kuuchunga udhu mpaka pengine ukafika saa isha, sina uhakika wa kufika hapo. Inawezekana udhu ukafanyaje? Kanitoka, na maji ni shida kuyapata, nayapatia wapi maji wakati hivi? Basi napiga kabisa. Tuko pamoja? Waliman khafa ala nafsihi, na hata kwa yule ambaye ajiogopea nafsi yake mwenyewe. Hii nafikiri tushaitolea sura yake kama sikosei, eh? Hatukuitolea, nilisema kidogo tu. Mtu ambaye ana hofu yeye nafsi yake anajiogopea. Kwa mfano, ulikuja msikitini, nilishaitolea hii bwana, sura yake nishatoa. Ushabahatika kuja hapa kuswali magharibi, alafu ukajua hapa pengine na ushaambiwa bwana we watu jamaa wenyewe watakuja sasa hivi, zile tu tu zimekumbuka zile, itakuwa hakujiki huku, au sio? Na wale wenyewe wakikaa barabarani wakitoa toa zile, inakuwa tena hapo ukipita ukijichanganya ukijipendekeza, mara hao anajua na wewe ndio huyo huyo, au sio? Basi si unapiga kabisa tu khaif, eh? Au malihi, au mtu aogopea mali yake kaibiwa. Anaogopea nini? Mali yake, aidha kuibiwa au kuteketea. Pengine wewe ni wale sijui ndio wanaita nani, jua kali store sijui au mahangaiko store kwa mfano, eh? Una mali yako, biashara yako pale nje, wewe huna mlango kwamba utafunga ili uende ukaswali. Tuko pamoja? Na ukisema we kila sala ubebe upeleke ndani kwanza, shida utauhama, usema Uislamu mgumu. Hebu jamaa tupige mfano, nenda zako ule mjini, wale waliokuwa wana bidhaa zao ziko Nje. Wakuta mtu anaduka kabisa lakini ndio liko nje. Sasa yule kila sala akunje akasali. Huyu akikunja dhuhuri asiri atachoka, atasema Uislamu bora basi. Na aseme mimi ndio nikaswali niache hivi hivi tu. Ataikuta hiyo mali zake. Basi huyu anaweza kuchanganya nini? Swala. Pengine kabahatika kampata mtu shekhe wa kumshikia mara moja, basi nishikie mara moja. Adhuhuri tayari, au sio? Basi ukienda adhuhuri wapiga na alasiri pamoja. Alafu tena wewe ikifika pale watu wa adhiri alasiri, shehe vipi msikitini? Waambie nyewe nendeni tu. Wewe upo tu. Jamani haya 100 100 hapa, 100 100 buku buku chochote 100 hapa. Ustazi uswali wewe, waambia wewe nendeni. Sawa eh? Au irdhihi, au pengine mtu ahofia heshima yake. Heshima pia ni katika vitu ambavyo inatakiwa mtu avilinde heshima yake, eh? Kwamba huyu anajua mimi nikienda kule heshima yangu itavunjika. Hii leo hatujaitolea sura yake, lakini nakumbuka huko nyuma tushai kutoa sura hii ya kuvunjiwa heshima. Tupo eh? Pengine mimi kuna mtu anidai, mfano eh? Kuna mtu ananidai na nilimpa ahadi ya kwamba siku fulani nitamlipa, lakini ile siku imefika, Allah hajaniruzuku. Si kwamba sitaki kulipa, hajaniruzuku cha kulipa. Na Allah kasema kwamba yule ambaye kana dha usratin fanadhiratun ila maisara, si ndio? Wale ambao hali ngumu, basi unatakiwa ukiwakopesha uwasubirie mpaka muda ulioko, ni maisara, ni rahisi kulipa, usimng'ang'anie tu. Wewe si ulisema leo bwana, leo lakini sijapata. Sasa unajua bana, mkataba wetu ni leo, sawa? Lakini ukajua ala adhuhuri naenda kuswali kwa sababu jamaa inajua yuko kazini kwake, lakini magharibi jamaa kesharudi, tutakutana msikitini, au sio? Au pengine al-isha tutakuja kumbana hapa, itakuwa mambo ya kukamatana, kutiana roba. Shekhe vipi? Shekhe nzima unakashifiwa, heshima inavunjika. Je, nilipe bwana wewe shekhe utachanganya kabisa, alafu abaki kuja kukutafuta huku, vipi, mbona hajaja huyu? Tuko pamoja? Waliman khafa dhararan, na kwa yule ambaye ahofia kupata madhara ambayo yulhikuhu, madhara hayo yatampata yeye, fi maishatihi, katika maisha yake yatampata, bitarkil jami, kwa kule kuacha kuchanganya, kwamba nikiacha kuchanganya sala kuna mashaka yatanipata, kwamba ili mashaka yaniepuke nifanyeje? Nichanganye. Mfano, kuna watu kazi zao, kwa mfano wapishi. Wapishi hawa pia na wao, wewe umeajiriwa, umekodiwa pahala ukawapikie watu katika shughuli, na wewe ndio kazi yako kutafutia riziki. Tuko pamoja? Na wewe ndio mpishi, ndio wewe. Na harusi ya watu washakwambia tunataka tulishe muda kadhaa. Tuko pamoja? Na sasa unajua nikianza kuweka sifuria yangu ya kwanza nabidi niziweke mfululizo, na nikianza kuziweka hizi sifuria mpaka sala ya alasiri itafanyaje? Itafika, nitakuwa sijamanaje? Sijamaliza. Je, niliache sifuria jikoni litokote nkasali lije liungue, halafu nje nilipishwe tena basmati? Siku hizi watu wapikisha basmati kilo moja sijui 10,000, najailipia wapi mie? Tunafahamiana? He bwana we, ikiwa we waanza kupika adhuhuri, piga adhuhuri kabisa na alasiri, usijepata mashaka bure. Halafu ikifikia alasiri, Allahu akbar, mzee vipi uswali? Ambia haya mimi napika. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah, wa awsa'ul madhahibi, anasema madhhabi yaliyotanua zaidi fil jami, katika swala la uchanganyaji wa swala Ahmad, ni madhehebu ya Imamu Ahmad. Fa innahu, kwa sababu Ahmadi Jawaza aljamaa, amejuzisha kuchanganya sala idha kana shughlun, hata mtu akiwa na shughuli. Lakini tuelewane hiyo shughuli iliyokuwa ya halali eh? Akiwa na shughuli tu. Hilo lapatikana wapi? Kama rawa an-Nasai, kama alivyopokea Imamu an-Nasai dhalika hilo marfu'an, tena hadithi marfu ila nabii, kwa mpaka kwa Mtume sallama, ila anqala, mpaka akafika kusema hivi, yajuzu ljam'i, inajuzu kuchanganya sala aidan vile vile litabakhi, kwa mpishi. Kama ushatoa sura ya mpishi eh? Tabakh, mpishi ana nyungu ambayo anajua ile nyungu pale itafika, akisema akae nayo mpaka muda wote huo, swala itafanyaje? Tampita. Na akisema aache kwanza akaende akasali kila sala, mambo hayatakwenda. Basi huyo tabakhi afa. Wal khabbazi, na wale khabbazi wapika mikate eh? Kama mie ni khabbazi shaka, nimeacha tu, lakini ni khabbazi, mfani yangu hiyo ilikuwa eh? Sasa wewe kwa hujui khabbazi, na kwa yule fundi wa sasa ataona haya haiwezekani, kwa sababu wewe unzoea leo kwa fundi wa bekari wafanya pakti 1.5, si ndio? Enzi twafanya sisi una pakti 20 pengine 24, ukiingia shifti asubuhi mpaka kesho asubuhi, halafu jamaa wanakukatia raundi zile zinafuatana hivi, kazi ikiwepo inafuatana, wanasema double dobeka wanaita. Sasa wewe kama huna kipimo kizuri kule jikoni, huku utaharibu mikate ya watu. Yaani mpaka huo moto wako uwe fundi wa kweli, unajua kukisia kwamba nitie moto gani. Ukija ukiulaza sana, ikichelewa kutoka jikoni, hapa kuna raundi tatu zinakusubiri, unakutana hapa kuna raundi nyingine ishaanza kuumka mpaka inanyanyua vibati vile, si ndio eh? Sasa we mpaka ukitoa kuta sasa hivi ukiwitia isharudi au inafanya ile, kuna ile mibaraza chini, au sio? Sasa we kitu nataka bandika bandua hiyo, alafu sema ya kwanza ndasali, ukija sasa na ukikosea raundi hiyo moja umeikosea, kuna zinazokuja zote, yani kama kule hija ndio tabia ilivyo eh? Yaani hija akidondoka mmoja pale basi atakaua na wengine. Hadondoki pekee, atakayekuja naye atamkanyaga yule na huku wataanguka wengi, au sio? Basi na khabazi ndio kazi yake ilivyo. Yaani ukikosea mahesabu raundi moja tu, ikiwa lakini zimekatwa kiufundi, kwa sababu aliyokuwa ni khabazi wa kweli anakuwa hataki kwamba amalize kuchoma hii kwanza, akae anasubiri sijaumka, wewe sio fundi. Si tulipokuwa mafundi inakuwa hapana. Kwanza mimi ilikuwa ukinikatia hivyo na wewe sikukubali, maana kwanza utanisababisha mimi nilale. Kile kitu nasubiri ziumke, unapoa jasho, na kama ni usiku unafanyaje? Sinzia. Lakini usisinzie, maana yake ukitoa umeingiza, ukitoa umeingiza, ukitoa umeingiza. Kwa ina maana mpaka kukatisha kwako unatoa amri, unasema kwanza kukata unaacha dakika 2 5, kata raundi nyingine, mpaka wanakushangaa, vipi fundi? Sisi tutakutana. Hazikutani, mimi najua mwenyewe uko shapu, najua vipimo vyako vikoje. Sasa hapa ukaseme ukasali shekhe, raundi moja tu ukiichelewesha, hizi zote zinazokuja zitafanyaje? Zitarudi, zitaumka mpaka zitarudi. Sasa ukamwambie bosi, amanake mikate imerudi, haya kwani ndio kuswali, yani ukailaumishe sala. Alafu akikwambia nilipe, utamtia ukafirini, kafiri mkubwa bwana ananilipisha mimi kuswali. Yeye nakulipisha kwa sababu we hujui dini. Utaitia lawamani sala bure, na bosi utamtia ukafirini kwa sababu kwambia nilipe. Sema kanilipisha wakati mimi nilikwenda kuswali. Utaki kusoma. Kwa hiyo ana haki ya kukulipisha. Niharibia mali yangu tu bure bure eti sala, alafu akwambia unakwenda kuswali, utamwona haki haidharau swala, hajaidharau. Wewe unadharau mali yangu. Wakati ilikuwa hakuna sababu ya kufanya hivyo, sheria ilikuwa inakuruhusu kufanya vingine, kwa sababu ni kazi yako ya kupata riziki zako na ni kazi ya halali. Hiyo ni tawasui katika kihambalia eh?
Wanahawihima, na mfano wa hao, mimman, miongoni mwa kila ambaye yakhsha fasada malihi, ambaye aogopea kuharibika mali yake, basi kihambalia wanamjuzishia kuchanganya sala. Una mali yako, unajua hii kama mie kila sala nkenda nikiswali itaharibika. Tufahamiane, usije ukaja ukasema kwamba mie itaharibika maana nikienda kila swala nikiswali itabidi mfunge duka. Sasa nikienda kila wakati nikifunga funga duka hapa nitakuwa biashara itaharibika. Sio uharibikaji huo. Huo unatakiwa ufunge, usichanganye sala. Mazali pa kufunga unapo. Kwa hiyo kila ambaye aogopea kuharibika mali yake, kihambalia hakuna shida kuchanganya sala. Aljamu lilhaja, kuna kuchanganya sala kwa sababu ya haja tu, haja. Qala an-Nawawi, amesema Imam an-Nawawi fi sharhi Muslim, katika sharhi ya Muslim, maana kitabu cha sharhi nani Sahih Muslim, mshereheshaji ni Imam an-Nawawi ambao na kuna na wengine lakini yeye ndio mkubwa zaidi au ndio maarufu. Dhahaba jama'atu min al-a'imma, anasema an-Nawawi, wamekwenda kundi la maimamu ila jawazi al-jam'i, kujuzisha kuchanganya sala fil hadri, hata ukaazini, maana si msafiri, lilhaja, lakini ikiwa iko haja kufanya hivyo. Wanani? Liman yattakhidhuhu ada, kwa yule ambaye hiyo haja kwake imeikuwa kwake ndio ada yake. Liman yattakhidhuhu, kwa yule ambaye hiyo ada hiyo haja hiyo yattakhidhuhu inafanyika kwake kuwa ndiyo ada, ndiyo ada yake, yani ndiyo mazoea yake, ndio kama nilivyosema, kwa mfano ndio kazi yake yeye. Tupo. Wa huwa kaulu Ibn Sirina, na huo ndio msimamo wa kauli ya Imam Ibn Sirina wa Ashhabi pia min ashabi Maliki, huyo katika watu wa Maliki. Wa hakahu al-Khattabi, na pia akaisimulia hiyo Imam Khattabi anil Quffali, kutoka kwa bwana Quffali wa Shashi, na bwana Shashi al-Kabir, Shashi al-Kabiri, majina hayo min ashabi Shafi, Shashi al-Kabiri miongoni mwa watu wa Kishafi, wote wamekwenda kusema hivyo. Wa an Abi Ishaka al-Maruzi, na kutoka Abu Ishaka al-Maruzi. Wa an jama'atan min ashabi alhadithi, na pia kutoka kwa kundi la watu wa hadithi. Wakhtarahu Ibn al-Mundhiri, na pia akachagua msimamo huo Ibn Mundhiri. Wa yuayiduhu, na inasapotiwa msimamo huo dhahiru kauli Ibn Abbasi, na dhahiri ya kauli Ibn Abbasi anaposema Ibn Abbasi arada an la yakhruja ummatahu, kwamba mtume aliruhusu kufanya hivyo, arada alikusudia alla yahruja ummatahu, asiutie shidani umma wake, alisema Ibn Abbas. Falam yualliluhu bimaradhi. Kwa hiyo hapa Ibn Abbas hakutaja sababu kwamba ya maradhi wala ghairihi, hakusema kwamba mtume kafanya hivyo alikusudia kwa sababu ya wagonjwa. Alla yahruja ummatahu, asiwatie kwenye haraj nani umma wake, kwenye shida, asiwatie shidani. Intaha, yameisha hapa maneno ya Imam an-Nawawi. Wa hadithu Ibn Abbasi, na hadithi ya Ibn Abbasi alladhi yushiru ilayhi, ambayo anatuashiria hapo ni ile hadithi ambayo rawahu Muslim, iliyopokewa na Muslim anhu, kutoka kwake yeye, kala amesema jamaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alichanganya mtume rehma na amani yake, baina dhuhuri wal asri, kati ya dhuhuri na alasiri, wal magharibi wal isha, na magharibi na isha, bil Madina, pale Madina, fi ghairi khawfi, tena akiwa hana hofu, wala matari, wala hakukuwa na mvua. Tupo Sasa ndio akaulizwa kila Ibn Abbas, Ibn Abbas pakasema kuulizwa, madha arada bidhalik, sasa mtume kuswali kachanganya magharibi na isha au na alasiri, wala hakuna mvua wala hasababu ya maradhi, madha arada bidhalika, alikusudia nini kufanya hivyo mtume? Auliza Ibn Abbas. Qala Ibn Abbas akasema, arada, alichokusudia alla yahruja ummatahu, hataki kuutia kwenye shida tu umma wake. Upo jamani? Hadithi rawahu al-Bukhari, kupokuwa na Bukhari wa Muslim na Muslim. Wa anhu, kutoka kwa huyo huyo Ibn Abbas anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehma na amani juu yake, salla bil madinati sab'a, aliswali pale Madina, aliswali rakaa saba, si kwa kuchanganya, kachanganya lakini yani kwa kutofautisha. Saba manake kachanganya magharibi na isha, ndio zinakuwa saba isha. Lakini pia Wa thamania, pia alichanganya, alisali rakaa 8. Manake hiyo ni nini? Adhuhuri na alasiri. Ndio akasema yani dhuhur wal asri, hizo 8 ni adhuhuri na alasiri, na zile 7 ilikuwa wal maghrib wal isha, ni magharibi na isha. Wa inda Muslim, na kutokana kwa Imam Muslim kapokea hadithi an bin Shaqiqi, kutoka kwa bin Shaqiqi kala amesema khatabana Ibn Abbas yawman, alitukhutubia sisi Ibn Abbas siku moja. Ni mawaidha ya kawaida tu Baada al-asri, alianza kutoa hizo hutuba zake, yani mawaidha yake baada ya alasiri. Kaenda we hata gharabat shamsu, mpaka jua limezama. Mawaidha kama si mnaanza jana swala swala, si ndio? Kapiga toke alasiri hata gharabat shamsu, mpaka likazama jua. Wabadati nujumu, na zikaanza kudhihiri nyota zaonekana zile, yeye aendelea tu. Wajaala nasu, wakawa watu yakuluna, wanasema sala sala, wanamwambia Ibn Abbas swala swala. Yeye tuonye haraka we. Fakala Ibn Abbas, Ibn Abbas akawaambia atuallimuni bisunna, nyinyi mwanifundisha mie sunna ya Mtume? Kwani mimi sijui kama kuna sala eh?
Hapa kuna fajaahu rajulun min bani
Kwenu wenyewe fajaa akajiliwa na kijana mmoja, kwangu mimi haiko hivyo
Taimi min bani Tamim lam yaftar
Na fajaa rajulu min bani Tamim, au sio? Akajiliwa na kijana mmoja wa kabila la Banu Tamim.
lam yaftar wala lam yaftar
Lami kwate lami yaftu takuwa wala,
lam yaftar wala yanshal
hebu nipe samahani, wala yuthni, wala yuthni Anasema akaja kijana mmoja katika Banu Tamimi, lam yuftu, yani hakuvunda, manake hakuchelewa. Tupo pamoja eh?
wala
Wala yuthni, wala hakurejea rejea. Wala yuthni, thana ni kurejea kitu Huyo kijana kaja haraka haraka, hakuchelewa yani hakuvunda, haraka haraka kaja akasemaje? Sala sala, au sio? Basi fakala Ibn Abbas akamwambia atuallimuni sunna, ndio wewe wanifundisha mimi sunna? La umma laka, huna mama wewe, fundisha mimi sunna wewe, jazaliwa wewe, labda ungezaliwa usingefanya hivi. Utajifunza nini hapa? Na
heshima.
za heshima eh? Sasa kuna visa hutolewa, mimi naziita ngano za watu wa kale, na huonekana ni sawa sawa katika kuonyeshea, kuhalalisha, kwa maana mawaidha, mtu akitoa mawaidha yasiwe marefu. Hiyo imekuja kwenye hutuba eh? Kwenye hutuba haitaki kuwa ndefu sana eh? Sasa watu wanapokataa kwamba hutuba bwana, mtu anapiga hutuba mpaka ndefu, watoa kisa, sema kuna siku moja kuna shekhe bwana alipiga mawaidha marefu, watu wakaanza kuondoka, kachomoka chomoka, kabakia jamaa mmoja. Mpaka jamaa mmoja pale akamwambia, wewe inaonekana ndo mna imani kweli kweli, watu wote wametoka wewe. Basi sasa akamwambia, mimi bwana, mswala wangu tu umeukanyaga ndo nasubiri, lakini kama hujaukanyaga mimi ndo nikishatoka mwanzo. Sasa na Ibn Abbas sijui na yeye alisubiri watu wengetoka eh? Haya. Yaani urefu wa hutuba tupo utatakiwa ikiwa iko haja ya kufanya hivyo. Tunafahamiana? Ikiweko haja, manake wanasema alfatwa yakhtalifu jamani biikhtilafi az-zaman wal makan wal bi'a.
Fatua itatofautiana kwa mujibu wa hali, mazingira, wakati na muda, hata kupitia watu wenyewe pia. Mtume kasema kwamba inna kisari alkhutba, kufupisha khutuba tupo na kurefusha nini qiraa kwenye sala kawa ndefu. Hii ni katika mainatu min fiqhi, ni alama inayoonyesha kwamba huyo jamaa ni mtambuzi wa sheria. Tuko pamoja? Lakini nzama zetu ni hizo sawa? Zama zetu sisi shekhe na zao wao si sawa. Zama za Mtume sallama awahutubia masahaba. Jamani, masahaba ni watu ambao wasoma kila kwenye kheri, wanafanyaje? Wapo. Kuna haja gani ya kwamba maweza mirefu? Tuwafahamiana? Zama zetu sie ukiweka darasa hawaji, ukisema weka muhadhara pia hawaji. Kataeni. Sasa wawafundisha wapi dini ya? Lakini waswali siku ya Ijumaa haimpiti. Sasa Ijumaa unampata, sasa ushampata, si umpige kabisa hapo hapo tena hatoki. Na ndio sababu ya Ijumaa kule zamani imebadilishwa Ijumaa. Zamani ilikuwa paswali wa kwanza kama Idi, halafu pakahutubiwa, si ndio? Kilipotokea kile kisa cha wale jamaa sahaba walipoona biashara vyakula huko vinanadiwa, weshasali kwenye hutuba, asema usitutanie wewe, tushasali si infadhu watarakuka qaima, si ndio? Ikabidi ikageuzwa kwamba sasa hutuba mwanzo, ili watu wapate kusikia nini hutuba. Kwa mtu anakuwa hatoki, anajua sijaswali, inabidi akae, kutaka asitake akae tu. Na akishakuja Ijumaa kutaka asitake atakaa tu, atabakia awe kama chapati, mara kageuka huku mara kageuka huku. Lakini sasa ndo unampata pale kumfundisha, sio inafahamika? Sasa pale tu kapige tu pale alhamdulillah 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 kama amar, maana ya kwamba wasoma aya moja pale unafunga hutuba. Tupo eh? Huyu atajua dini saa ngapi? Na yeye yani wanaokwenda madarasani ni wachache kuliko wasio, lakini waswalihina ni wengi na huwapati. Na ukisema usubiri swala nyingine alipokuja kuswali, hata si jamani, yeye baada ya we mwenyewe unajijua. Wakisimama mtu jamani, asalamu alaykum, jamani, baada ya dua kuna maneno ya dini na imani, au sio? Unakuta wanabakia eh? Watabakia wenyewe waliokuja na amiri wao, si ndio? Wote watu wachomoka, sio shasali hawakai. Lakini Ijumaa anajua haondoki, kwa sababu anajua huyu lazima asubiri asali. Piga nyundo kweli kweli. Ibn Abbas anawauliza, atuallimuni bisunna, wewe wanifundisha mimi sunna we? La umma laka, huna mama we. Thumma qala, kisha akasema, raaitu rasulallah, wewe usiniambie sijui, mimi nimemuona mtume. Ibn Abbas ambaye jamaa nimemuona mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, jamaa baina dhuhur wal asr, nimemuona kachanganya kati ya dhuhur na alasiri, wal maghariba wal isha, pia kachanganya magharibi na nini. Kwa hiyo akusudia nini hapa Ibn Abbas kusema hivi? Anakusudia wewe usiniambie swala mimi nachanganya leo magharibi na isha, hapa mnapiga mawaidha mpaka isha. Ndio maana yake hiyo, si ndio? Toka alasiri. Sema wewe unifundisha mimi sunna, we huna mama we. Mimi nimemuona mtume kachanganya kati ya adhuhuri na alasiri na magharibi na isha. Maana yake akusema mimi magharibi tunakwenda zetu hii, tutaswali kwenye isha hii. Sasa we kama mawaidha wayaona ya kukera, chomoka ukatafute msikiti ukaswali. Lakini tena tusipate kichaka tukawaadhibu watu. Ikawa tena kumbe shakamata hapa, si ndio? Tusende hivyo. Qala Abdullah bin Shaqiqi, akasema Abdullah bin Shaqiqi, fahaka fi sadri, Anasema mimi hili lilinisumbua kifuani mwangu, ile Ibn Abbas kuwapeleka watu mpaka kote huko, alafu anaambiwa swala sala, anaanza kuambia watu hamna mama sijui na hivi. Yeye anasema hili jambo moyoni mwake kidogo, alafu akasema Mtume nimemuona mimi afanya hivi. Yeye kwake akaona hili kama jambo kama hili Ibn Abbas wajitetea tu, lakini si kweli, hujamuona. Fahaka fi nafsi, asema kukaingia kitu nafsini mwa fi sadri min dhalika, katika hilo shay kukaingia kitu, yani ikawa kama siamini kwamba ni kweli. Ikabidi fa ataitu Aba Huraira, nikenda kwa Abu Huraira, fasaltuhu, nikamuuliza kwamba kile alichosema ni kweli. Sema fasadaka maqalatahu, Abu Huraira akayasadikisha maneno ya Ibn Abbas kwamba ni kweli Mtume kafanya hivyo. Mtu wa hifadhi huyo eh? Abu Huraira, wewe ukiona kuna hadithi huijui, wewe nenda kwake tu kamuulize, atakwambia hiyo kweli ipo haipo. Kwa hiyo Ibn Abbas alipolifanya hili, bwana huyu Abdullah ibn Shakiki yeye akawa ana mashaka na kauli hiyo kwamba Mtume kafanya hivyo. Asema nikaenda kwa Abu Huraira kumuulizia hili, fasadaka makalatahu, Abu Huraira akasadikisha kuyasadikisha maneno ya Ibn Abbas. Nafikiri muda ushaenda eh? Tuweke hapo, tutakuja kuondokea faida. Kama kuna swali tuulize.
Sheikh,
Si swala au sio? Naam.
labda katika hii habari tunaangalia sana leo ya kuchanganya hizi swala, katika moja sababu ni maradhi ya mapofu.
Naam.
Sasa kuna imamu mwingine alisema msikitini, huyu mmoja, lakini mmoja alisema Shafi hakutaja msikitini.
Hakutaja msikitini.
Sasa kuna swali langu sijui itaingia hapa.
Aha.
Kuna hii habari ya yule sahaba kipofu alipokwenda akataka asali nyumbani, so upofu naona ni maradhi. Sasa kidogo nichambulie inaingia hapo iko vipi?
Ndio maana kukawa upofu hauingii katika maradhi. Ule unaitwa ulemavu. Sawa eh? Ule ni nini? Ule ni ulemavu. Kwa sababu maradhi ni yale ambayo unaweza kupata dawa yakafanyaje? Yakapona. Vipofu wanapona, si ndio? Lakini hiyo ni aghlabia kweli.
Lakini hofu je?
Miujiza.
Naam.
Hofu ya kuja msikitini, na ndiyo maana kukapatikana khilafu.
Sasa kipofu.
Na ndio maana kukapatikana nini? Khilafu, kwamba baadhi ya maulamaa tupo wakaona kwamba maradhi hayaingii, wengine wakayatia sababu za maradhi. Sasa kwa nini wengine wakubali kwa mfano, wengine wasikubali jambo? Na pengine kuna hadithi ndo kama hiyo kwa mfano kwamba sahaba alikwenda akamwambia Rasulullah, mimi sina mtu wa kunipeleka mpia kwenye msikiti ili wa kuniongoza na mimi kipofu. Akamwambia basi swali nyumbani, si ndio? Baada alipoanza kuondoka akamuuliza, njoo, adhana wasikia? Nasikia. Akamwambia basi lazima uje. Ile ndio swala ya jamaa. Tuko pamoja eh? Na ndiyo maana wakatoa hukumu kwamba wengine wakasema ni wapi hiyo jamaa ifanywe wapi hiyo kuchanganya? Msikitini, kwa sababu msikitini ndio mtaswali hiyo nini? Hiyo jamaa, mnaswali kwa jamaa hiyo kuchanganya hizo swala. Mtachanganya kama ni magharibi kwa jamaa, na mtachanganya na nini isha kwa nini? Kwa jamaa. Na kama ni laasiri, kama ni na nini na dhuhuri, mtachanganya kwa kuswali nini? Kwa jamaa. Na ndio maana tulisoma hapa, kama sahau leo akasema hii ni kwa wale ambao wanakwenda wapi? Msikitini. Msikitini atafanya nini? Maana enda tafuta jamaa huyu. Tena akawa anaukusudia kuufuata msikiti maeneo ya mbali. Kwa yote hii kwamba ile kuchanganya sala si maana yake kwa maana ndio uswali peke yako. Bado jamaa iko pale pale kwamba unapokuja msikitini utaswali jamaa. Na hata kama mfano unaswali huko nyumbani, kwa mfano tulisoma vile vile, kuna wengine jamaa si wanaipata, kwani ila si kuswali jamaa? Sasa jamaa kwani lazima je msikitini? Kwa mimi naipata jamaa huko nyumbani kwangu, je na jamaa yangu kuna tatizo pia?
Tulisoma kama sijasahau hapa, kuna sahaba gani? Ubay, sijui kama sikosei. Tulisoma hapa siku moja alikwenda kwa Mtume akasikitika, ambia Rasulullah, mi wanawake nyumbani kwangu wamenizuia huko, sijapata kuja kuswali huku leo. Jamaa wanaambia bwana, sisi na sisi tunataka tupate dhiraa bwana, leo huondoki utatuswalisha na sisi huku jamaa. Kwa hiyo nikawaswalisha, Mtume hapo. Kwa hiyo inawezekana jamaa ukaiswali hata kama una jamaa yako, si lazima uje huku, utachanganya huko, lakini jamaa ni kitu muhimu, bado kiko pale pale. Yaani hii haidondoshi uwajibu au ule uwajibu wa kuswali nini jamaa, unadondoshwa uwajibu wa kuiswali kila swala wakati wake. Wallahu a'lam. Sijui nimekusaidia kidogo. Naam.
Mwalimu, ikiwa labda kwa mfano nyumbani huko mama naambia bana, leo tutaka tusogezane leo tosha yangu. Sasa je, nafaa kuswali kuunganisha hii adhuhuri na alasiri?
Umelisikia swali? Sheikh anauliza ikiwa mama nyumbani kaamua leo, kamwambia mwenzake leo tunataka tufanye competition leo. Leo tunafanya mechi tu leo. Tushafahamiana? Kwa hiyo leo hamna kwenda leo kuswalia, tukawa tuna mechi tunataka tucheze, basi tuchanganye sala. Hii inaingia katika haja. Shehe, wallahu a'lam, hii naona sioni kuwa ni katika dharura hiyo ya kufanya hivyo. Tayari, kwa sababu hii haileti mashaka ndani yake. Ikiwa ile tunaona imeruhusiwa illatul hukmi ni mashaka, eh? Sasa mimi kwa tumpanga leo tucheze mechi, kwani nikisema ndaswali jamaa sasa hivi kule msikitini kutakuwa na mashaka? Tupo jamani?
Naam.
Yale mashaka ambayo yamepelekea kujuzishwa kuchanganya kwa ajili ya maradhi, kwa ajili ya mvua, yatapatikana mashaka yale kwa sababu leo tumepanga na mama wanaita kiruasha, leo bwana, leo tutaka tuone nani mshindi. Sasa tena sema nda swali kwambia nyo umeshindwa, au sio?
Ndio ushapoa.
Wallahu aalam nasema, lakini hii mimi sijaiona kuwa inaingia katika dharura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuna swali nyingine? Na
Nataka niweke sawa kidogo mwalimu. Kuna sijui ni ufahamu au vipi. Kuna watu baada ya swala hizi kusali ya dhuhuri, lazima kwa mfano dhuhuri na alasiri, aichukue dhuhuri na alasiri katika kuanza kuswali, kusanya zote, anaanza na ile wakati wake ambao ushapita, sio ule ambao wakati ambao uliopo. Huu usahihi wake uko vipi?
ndio inavyotakiwa uziende kwa mpangilio wake. Yaani si vyema kwamba wewe unachanganya sala baina ya dhuhuri na alasiri kwa mfano, au sio? Halafu jamu yenyewe unafanya jamu taakhiri kwa mfano, unaswali ya dhuhuri na alasiri ndani ya wakati wa alasiri. Si vizuri ukaanza kuswali alasiri halafu ukaswali nini adhuhuri, itakuwa umezipangua mpangilio wake. Inavyotakiwa hasa uende na mpangilio ule ule, maanake uanze ile ya nyuma, uanze na nini adhuhuri, halafu ndo utaswali nini laasiri. Umeamua kuswali kuchanganya baina ya magharibi na isha, tena unachanganya kwa jamuu taakhir, manake unaiswali magharibi ndani ya wakati wa isha. Si vyema ukaanza kuswali isha kwanza ukasema si ndio wakati wake, halafu baada ya isha ndio ukaswali magharibi, utakuwa umezipangua ule utaratibu wake. Kinachotakiwa uanze kwa mujibu wa mpangilio, uanze magharibi, hata kama ndani ya wakati wa isha uswali magharibi, halafu ukimaliza utatoa salamu, utakim, utasali nini ile sala ambayo ipo ndani ya wakati wake. Huu ndio utaratibu kusema kweli. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.